It's time for Art and Talent Show. Uko na mimi mtangazaji wako Consolata Florence katika kukupa yale yanayoendelea katika kipindi hiki cha Art and Talent Show. Hiki ni kipindi ambacho kinachohusiana na masuala ya sanaa na vipaji kwa ujumla. Na nia na dhumuni kuu la kipindi hiki ni kwa ajili ya kuinua vipaji na kuvikuza na kuweza kutangaza kipaji cha msanii alichokopo nacho katika nchi yetu ya Tanzania nzima kwa ujumla. Kama kawaida yetu tunaendelea na kukupa yale mengi yanayojiri katika kipindi hiki. Siku leo katika kipindi hiki cha Art and Talent Show niko na utaenda kumwona. Tupate break fupi, tukirejea tutakuja kuendelea na kipindi chetu cha Art and Talent Show na kuweza kutambua kwamba niko na nani siku ya leo. Stay tuned. Tunaendelea katika kipindi chetu cha Art and Talent Show kuweza kujuzana yale ambayo yanaojiri. Kama nilivyoweza kuambia mara kwanza kuwa siku leo nina mgeni. So nimpe fursa hii naye aweze kujitambulisha kwako, hata wewe mtazamaji unaotizama kipindi hiki cha Art and Talent Show uweze kumfahamu kwamba siku leo niko na nani. Karibu sana.
Naitwa Stella Christofa, ni msanii wa maigizo na pia ni director.
Yep. Okay. Kumbe leo bwana tupo katika upande wa tasnia ya maigizo. Kumbe yeye ni mwigizaji, at the same time yeye ni director. Stella, umewezaje kujikimu, amini kuweza kujishughulisha, kujiingiza katika majukumu hayo yote mawili, kuwa msanii na vile vile kuwa director?
Ni kujipangilia, kujitambua, kujua unafanya nini kwa muda gani na kwa wakati gani.
Wow.
Kwa kila jukumu unalipa nafasi yake, unalifanyeje. Kwa ni just tu kuarrange mambo yako vizuri na unafanya yote inawezekana.
Okay. Oh, ndo Stella kwanza na kwanza tu majibu yake yanakuwa namna hiyo, na umeweza kuona kabisa ni binti ambayo yuko mahiri kabisa na anajitambua, na hata nikasema yeye ni malkia wa nguvu. Hongera sana kwa hilo.
Sanaa hii ya maigizo nimeianza mwaka 2011 ndo niliingia rasmi. Nilijiunga na kundi moja ndilo nililoanza nalo, lilikuwa linapatikana Mabibo Hostel.
Oh.
Kwa nilianza nalo hapo, so kwa hiyo safari yangu ya sanaa ilianzia hapo mpaka kufikia wakati huu nipo na nini hapa.
Okay, safi kabisa. Kuna kitu nimeweza kukitamani kutoka kwako. Nikupe fursa hii nyingine ili uweze kutupa utambulisho wako kwa ufupi. Utambulisho wako kwa ufupi, unaishi wapi, unatokea wapi, ha? Ulisoma wapi? Limadi hata na imani kuna marafiki zako ambao ulisoma nao shule ya msingi watakuwa wanatizama Ting HD Michezo, uweze kuwapa kumbukumbu wakukumbuke wewe ni nani. Okay, twende kazi.
As I said, naitwa Stella. Na elimu yangu primary school nimeipatia sehemu moja Mabibo, inaitwa Umoja Primary School. Ni elimu yangu ya sekondari nimeipatia Zanaki Secondary School. Kwa hiyo kama kuna wenzangu na mimi wanakumbuka kuanzia hapo nimepatia secondary school.
Oh.
Nikaja nikapata elimu ya chuo katika chuo moja kipo Morogoro, kinaitwa Savoy, kipo kinapatikana Morogoro pale ndo nilichukulia masomo yangu ya masuala ya kompyuta, mambo na mambo mengine IT nilichukulia hapo.
Okay, safi kabisa. Hau ndo utambulisho mfupi wa Stella na imani tumeweza kuusikia vyema kabisa. Sasa hivi kama kawaida yetu kipindi chetu cha Art and Talent Show, kama unavyojua ni haki na dhumuni kubwa ni kwa ajili ya kukuelimisha wewe msanii au wewe mtazamaji unaotizama kipindi hiki. Sasa tunaingia katika masuala yetu yale ya kuweza kujengana, na imani leo Stella atatupa mambo mazuri na maelezo mazuri kabisa ya kutosha. Alright, Stella, tuna mada leo. Ya, na imani wewe ndo utakuwa ndo muhusika kabisa, na hata wanaotizama watapata fursa nao ya kuweza kuchangia maoni yao kupitia namba hizo ambazo zinazopita hapo katika skrini yako, ili mradi kuweza kutupa mchango wako katika hii mada. Okay, Stella, unazungumziaje swala la vijana katika kujitafutia maisha yao kwa sasa hivi? Unawazungumziaje vijana wanavyoweza kujitafutia maisha yao katika maisha haya ya sasa hivi ambayo tunaoishi? Unawazungumzia vipi?
Well, kisanaa I mean, ama kwa ujumla.
Ano, maisha yao kwa ujumla.
Changamoto ni nyingi na ukiangalia hizo changamoto hasa wanazipata vijana kwa sababu maisha yamekuwa magumu, of course tunaelewa, lakini ni juhudi zetu. Ya vijana wengi hatujitumi, yani tumekaa tunategemea kwamba mpaka ushikwe mkono ujiburuze, uburuzwe ama upate mtu. Tulikuwa tumeshajiwekea kwamba mazingira kwamba anko yuko sehemu basi anko ndo atanipeleka pale. Yani hatuna zile juhudi. Sana sana wale ambao wanaenda shule kusoma, Yani wanategemea hizo kwamba kuna watu ambao watakuja kuwashika mkono. Hawasomi wakiamini kwamba kuna maisha hata ya kujitafutia wao wenyewe, kwamba nasoma, kwa nini nasoma? Naweza kujitengenezea misingi ya kuishi mwenyewe, kujitafutia mwenyewe pasipo kutegemea nguvu ya mtu mwingine. Kwa hiyo naweza kusema changamoto zipo, lakini kikubwa ni kujitambua tu kama kijana, uangalie maisha sasa hivi ipoje, system ya maisha inasemaje. Kwa hiyo uangalie kwamba naanzia wapi. Kama ni biashara, kama ni kazi, basi ujue kazi yako unaitafutia wapi, ama ni biashara, unajua unaanzaje kufanya misingi ya biashara. Na tusikae tukitegemea kwamba leo mimi Stella nije pale kijiweni, nije wapi ndo nikubebe, nikushike mkono, nikwambie twende huku ndo kunakopatikana fungu, haiwezekani. Kwa hiyo ni lazima wenyewe akili zetu ziamke, zichangamke. Tuache kukaa tukisubiri baba ndo atazungumza na mjomba, mama atazungumza na shangazi. Hayo maisha sasa hivi kwa kweli ni hamna. As we can see sasa hivi hadi serikali imebadilisha huo mfumo wa maisha.
Kweli.
Hakuna hayo maisha. Kwa hiyo lazima kijana akili ifanye kazi sawa sawa.
Aise Stella, hongera sana. Stella ameweza kuzungumza kitu cha msingi na cha umuhimu kabisa. Sio Stella pekee yake ambaye anaweza kachangia hii mada, bali hata wewe unaotizama kipindi hiki cha Art and Talent Show kupitia namba zinazopita hapo katika luninga yako, unaweza kutuma maoni yako na tutaweza kuyasoma na kujua mchango wako unazungumziaje kuhusiana na hii mada ambayo imetoka kuzungumziwa hapa na Stella sasa hivi, ambayo anasema kwamba ni changamoto gani ambazo vijana wanakutana nazo katika swala zima la kujitafutia katika maisha yao, na ameweza kuzungumza vingi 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 na vizuri kabisa. Stella, kuna kitu umekizungumza kizuri sana na ulikuwa unatoa maneno kwa vijana, na imani hao vijana wanakutizama sasa hivi. Kwa hiyo naomba uweze kuwaambia wasikie, maana hilo dongo naona kama umenipa mimi peke yangu. Kwa hiyo nataka na wewe uwape ili na wao waweze kupata cha moto kama nilivyokipata mimi.
Ya, kwa maana ya kujitafutia.
Waambie vijana ni kitu gani wanatakiwa wafanye na wasikae kubweteka kutegemea wazazi wao.
Okay. Kikubwa ni kuamka kama kijana, acha kulala, acha kuwa na fikra zilizolala, amka, changanua, angalia sasa hivi dunia imebadilika, kwamba tupo kwenye mambo ya globalization, kwamba nini sasa hivi dunia imebadilika ama nchi imebadilika, mfumo mzima umebadilika. Unafanyeje kama kijana? Like ulikuwa umekaa, angalia fursa zilizopo mbele yako, kipi ambacho unaweza kukimudu basi na ufanye. Uache hizo zana za kukaa kumtegemea mama, as I said kwamba unakaa unamtegemea baba, mjomba, nani, hizo haipo. Biashara zipo, fursa zipo as for us tunaofanya masuala ya sanaa. Huku pia ni moja ya fursa, unaweza ukaja huku ukajiunga, lakini kikubwa ni kwamba ujitambue. Usije huku kwa ajili ya kupoteza muda kukwepa kazi za nyumbani, uje huku, hapana. Uje huku, uje uchukulie kama ni kazi, ni fursa ambayo inaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwenda sehemu nyingine.
Huu ni upande wa kwetu ambao tunafanya sisi sanaa. Kwa mfano, lakini huwezi kufanya tu sanaa ukajibweteka. Nitajizungumzia mimi. Mimi nafanya sanaa lakini pia nina biashara nyingine ambayo naitegemea. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya huku lakini kuna biashara. Yaani lazima usiwe na mawazo yaliyolala kama kijana. Kijana ndio nguvu ya taifa.
Okay, Stella.
Ukilala wewe
Ya Stella, naona huko una tempa, yani nahisi mada imekukushika vizuri kabisa. Unajua kuna kitu umekizungumzia na imani kabla haujapata hiyo biashara yako, na ulikuwa ni mmoja kati ya hao watu ambao walikuwa wanategemea wapate connection kutoka kwa wazazi wao.
Na hapana. Mimi sio Mchaga lakini napenda hela. Yaani ni mtu ambaye nikilala nawaza yani nifanyeje. Nilikuwa nyumbani hata kama kipindi nasoma, lakini I feel yani napenda tu pochi iwe imejaajaa.
Yeah. Okay.
Ya kwa I was doing vitu extra apart from kusoma, nafanya vitu kwa ajili ya kuniingizia hela. Mfano, mimi nilivyomaliza elimu yangu ya sekondari kwa maana ya kidato cha 4, nikakaa nyumbani almost mwezi. Unishazoea, unajua shule unapewa nauli, kidogo hela inapatikana.
Yeah, kweli.
Sasa nimekaa na sipati hela, na upo nyumbani, mama akikuachia ni hela ya kula ambayo inaishia kwenye matumizi ya nyumbani. Nikasema nitafanya nini kingine?
Kweli kabisa.
Kwenda kuomba ajira, mimi sio mpenzi sana kuajiriwa, sorry. Kwa hiyo nilichofanya, nikaanzisha kabiashara kangu. Ninapokaa kuna karibu na kiwanda.
Okay.
Kina watu wengi tu, nikasema kwa nini nisiwe hata naandaa chakula nipike then naenda kuuza kule ambapo naweza nikapata hela. Na nilifanya hivyo, nikawa naingiza hela wakati nasubiria matokeo yangu kwa ajili ya kuendelea na elimu nyingine ya juu.
Okay.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo usikae tu unajibweteka, vitu vipo vingi vya kufanya, vingi vingi. Ni as long as tu wewe unajituma, ujitambue, yani hivyo. Changamoto zipo lakini tupambane.
Sasa hayo ndo maneno ya Stella. Okay Stella, tuachane na hiyo mada.
Tuje sasa katika maisha ya kisanii hayo ambayo wewe ulikopo nao. Hivi wasanii wana faida gani katika jamii?
Yeah. Faida like tuna watu wanaishi kutokana na sisi. As we said, sipendi kutumia mfano kwamba sisi ni kioo cha jamii, lakini ndio hivyo, nishakuwa ni tafsiri ya hivyo faida wanazopata watu kwamba wanajifunza mengi kupitia sisi, kwa sababu tunatoa vitu kwa ajili ya kuwaelimisha wao, then they are getting from us, kwamba kuna mafunzo ambayo yanapatikana, mama mjane anaishije kulingana na funzo alipata kutoka kwa filamu, binti aliyebakwa ataishije au saikolojia yake itabadilikaje kutokana na filamu aliyoona. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo wanafaidika kupitia sisi.
Unavyoona ni kweli wasanii wa Kitanzania wanawafaidisha wananchi wao ama jamii yao?
Yeah, mi kikweli I can say yes.
Why?
As I said kwamba tunatoa hivyo, tuna ni watu ambao kwa sababu sisi tunatoa vitu kwa kuangalia jamii inahitaji nini. Sasa hivi jamii yetu imezungukwa na nini? Kipi tufanye in order to solve hayo mambo. Kwa vitu kama hivyo tukishaandaa story, kwa maana ya kuandaa story ambazo zinaendana na jamii na mfumo mzima ambao upo katika maisha sasa hivi, kwa hiyo tunakuwa tunafanya vitu hivyo. Naamini kwa mimi inawezekana vitu kama hivyo vinaweza vikawa vinawafaidisha ama wanafaidika kulingana na sisi. And of course story zetu zinaweza zikawa za kufurahisha. Kwa hiyo kufurahi pia ni sehemu ambayo ya faida. Yeah.
Unajisikiaje wewe endapo kama unamsikia Mtanzania analalamika kwamba kazi zenu zinashindwa kumridhisha? Wewe ukiwa kama msanii hilo swala unalichukuliaje?
Yeah, lazima uumie.
Na ni maamuzi gani ambayo unayachukua kuyafanya baada ya kupata maumivu hayo?
Ya, unaumia lakini pia unalichukulia kama changamoto, kwa maana sasa inakuwa funzo. Kama nimetoa hiki kitu hajakifurahisha ama hakijampendeza, ina maana next time utajipanga kwa ajili ya kumtolea kitu ambacho kitamfurahisha na atakipenda, kitamburudisha.
Tuna imani Stella, wewe ni msanii ambaye ni upcoming. Yeah. Je, ukiwa kama ni upcoming, na imani kabisa unaelekea kuwa star kutokana na maelezo yako, maana unapenda sana pochi lako lijae, au sio?
Yani.
Alright, I believe that you're going to be a star. Je, umewezaje kujipanga na swala zima linaloitwa skendo kwa wasanii? Maana skendo ndio limekuwa ni gumzo. Je, kwa upande wako wewe kama wewe, tutegemee kitu gani kuhusiana na hili swala zima la skendo kwako? Kwamba umejipanga vipi kuweza kulimudu hili swala katika maisha yako?
Nice, nimejipanga vizuri cause mi sifanyi vitu vya kubahatisha na yani sifanyi ili tu watu, sitafuti kwamba umaarufu wa kulazimisha. Kama umaarufu upo basi utakuja tu na itafikia time itakuwa maarufu hadi mwenyewe sijui kama nimekuwa maarufu.
Okay.
Kwa hiyo mimi sitegemei kufanya vitu vya ovyo. As you can see, I'm married, ni mke wa mtu, ni mama, nina mtoto, kwa hiyo ninajitambua.
Oh, wow.
Mimi nikizungumzia skendo kwa hapa nchini kwetu Tanzania, skendo nyingi ukiangalia ni za kutengeneza. Yaani kwamba mtu anaamini kwamba akijitengenezea mazingira ya kuandikwa andikwa mitandaoni kwenye magazeti kwamba ndo atakuwa superstar. For me, mi siamini hivyo vitu. Kwa kama mtu atanitengenezea, ina maana I'll deal na yeye kwamba lazima sheria ifuate mkono. Kwa nini ananichafue? Lakini kwa mimi kama watu wanatarajia kwamba nitajitengenezea skendo ama nitaenda kupiga picha za uchi barabarani ili nionekane, no. Yaani mimi kazi zangu ndio zitaniletea ustaa, kazi zangu ndizo zitaniletea hela, juhudi zangu, kila kitu, lakini sio kwenda kufanya vitu vya ajabu ajabu.
Alright, huyo ndo Stella. Stella kuna kitu amekionyesha. Hebu onyesha mkono wako. Jamani, she is married. Sasa kama unatizama kipindi hiki, umemwona Stella na kuvutia, kwanza kutumia meseji zako za ajabu ushindwe. Ushindwe kabisa kabisa kabisa. Stella, hongera sana. Kwa hiyo naomba unipe mkono. Hongera sana. Ni maamuzi sahihi sana ambayo aliweza kuyachukua yeye. Ni wasanii wachache ambao wamepata ndoa serious. Na imani wewe kuna kitu kizuri. Je, mume wako anazungumziaje hili swala unalolifanya la maigizo maigizo?
Yeah, bahati nzuri tuko wote kwenye tasnia moja. Kwa hiyo inanipa urahisi, ya. Lakini haimaanishi kuwa kwamba kuwa kwenye hii tasnia moja na maana hakuna changamoto. Changamoto zipo, lakini naamini wote mimi na mume wangu tunajitambua na nashukuru Mungu hilo.
Sama Stella, inavyotokea mnavyoenda kucheza zile sini za malavidavi baby, ndo yupo kamkumbatia mtoto namna gani vipi? Wewe unajifeel vipi?
Sijui basi ndo hii sanaa imesha ni affect, yani mi naona nothing kwamba ni tupo kazini. Ya, kwa sababu kama tunategemea hiki ndo kipato chetu, Sasa unakasirikaje na ndo baba pale yupo kazini anategemea baadaye akirudi nyumbani umdai hela ya wigi.
Okay. Kuna
Kuna vitu vingine vinatokea automatically, labda maybe akizidisha, yani aende beyond script, lakini akiwa yuko pale pale, mambo yanaenda tu sawa.
yeah. Kwenye Alright, safi kabisa. Hayo ndo maneno yake Stella. Stella ameweza kuvizungumza vingi. Stella, tukija sasa katika maisha yako, ukiachana na maisha yako ya sanaa, ni kitu gani ambacho wewe ukikikaa ukikikumbuka kinakuhuzunisha ndani ya moyo wako?
Oh my God. Katika maisha yangu kinanihuzunisha. Oh.
Stella kwa kweli hajawahi kukutana na hicho kitu.
No, yani I don't know. Huwa sipendagi, siyapagi nafasi masikitiko ama hizo, kwa sababu mimi napenda kuishi kila siku naipa siku nyingine, ni kwa maana ya kuifurahia siku nyingine, kwa sababu vitu vyote vinatokea kwa sababu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana ndio maana ikawa rahisi kusahau, ni mwepesi wa kusahau. Ya kusema kwamba mbona unaweza kusema nilifiwa labda na bibi maybe, lakini ndo ameshakufa, so I have to move on. Yeah, lakini kikubwa kilichowahi kunisikitisha no, naomba niseme no, naweza nikadanganya.
Okay, alright. Sidhani kama aliwahi kusikitika kwa sababu she's laughing. Unajua mtu ambaye amewahi kusikitika hawezi kucheka kwa kweli. Okay, je, ni kitu gani kingine ambacho huwezi kuja kukisahau katika maisha yako?
Kitu kikubwa ambacho siwezi kukisahau katika maisha yangu ni kuolewa. Yeah, kupata mtoto of course.
Aha.
Yeah, ilikuwa nzuri. Yani nilifurahi, unajua for the first time kuwa mama, kuexperience mazingira yote. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilifurahi. Yani kitu ambacho kipo kwenye nikikumbuka tu kuanzia mimba mpaka kupata mtoto.
Yeah.
Yeah, and of course kwenye mambo masuala ya movie, kufanya sanaa kwa mara ya kwanza kwamba sasa naanza kwenda kufanya shooting. Yeah, kwa sababu ni kitu ambacho napenda, unajua. Kwa hiyo siku ambayo naenda kufanya, you feel proud kwamba now I'm making it. Yeah.
Okay, alright. Taji kukifahamu kutoka kwako na imani hata wanaokutizama wataweza kupata kitu. Umezungumzia swala la kuolewa, umezungumzia swala la mtoto. Lakini mimi nikikuangalia, yani you look like what? You look like, yani kama ni binti bado kigoli kwa kweli, huna mtoto, huna kitu chochote, eh?
Na mtoto jamani.
Na bado hujaolewa, serious.
Nimeolewa ndo hivyo bwana.
Okay, je, ni jinsi gani unavyoweza kujimaintain wewe ukiwa kama msanii ili mradi kuweka muonekano wako usipotee?
Mungu wangu. Mazoezi.
Wewe unafanya mazoezi kweli?
Sana. Yaani naruka sijui majudo, sijui Mungu we. Yaani nafanya mazoezi for real.
Okay, nia na dhumuni kuu ukiachana na kutengeneza mwili kurukaruka au majudo, labda ungeniambia mazoezi ya kunanililo. Sasa unarukaje judo wewe mwanamke?
Siku, ni msanii sasa natengeneza mazingira yote kwa ajili ya kukabiliana na chochote kitakachokuja mbele yangu.
Kwa hiyo hata movie za action.
Yeah, na of course soon tunaandaa project, tupo kwenye pre-production kwa ajili ya movie, itakuwa ni action movie. Actually ni series, ni tunaandaa, kwa hiyo lazima hayo mazoezi yawepo, ni action. Sasa kama ni action, hauwezi kufanya tu vizoezi vya kuongeza hips peke yake, lazima utafanya nayo mazoezi.
Ah, okay.
Tunafanya mazoezi serious.
Okay. Sasa hivi tunarudi katika kazi yako hii ya maigizo. Nitakuja katika upande mzima wa directing. Ulituambia kwamba wewe ni director. Ukiwa kama director, je, umeshawahi kudirect kazi yoyote ile katika upande wa maigizo?
Yeah, I did.
Na ni kazi gani?
I did ni kazi ambayo tutaifanyia uzinduzi soon, ambayo itakuwa ni Oktoba 21 pale Namanga, kuna ni King Solomon Hall. Inaitwa The Time Between. Nilifanya direction. Actually nilikuwa assistant director, but nilidirect. Yeah. Kwa ni kazi ambayo ni mojawapo nimefanya, which is a big project. Yani watarajie mazuri. Kuna changes nyingi zimefanyika, mabadiliko kutoka tasnia ilipokuwa ya sanaa mpaka tulipofika. Kwa hiyo I believe kutoka kwetu sisi kuna hayo mabadiliko ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo wale watu waliokuwa wanalia na kwamba Bongo Movie sijui imefanyeje, wategemee mabadiliko kupitia kazi yetu hiyo.
Eh?
Yeah, kweli.
Jamani, sio maneno yangu, ni maneno ya Stella. Waambie Watanzania watazamaji kwamba wategemee mazuri.
Yeah.
Kama ulivyokuwa unazungumza, naomba waambie tena wategemee mazuri.
Yeah, yani wapenzi watazamaji, tegemeeni mazuri. Project ambayo tumeiandaa ni project ambayo ina mabadiliko makubwa. Yaani ukiangalia unaweza ukasema labda nyuma yake kulikuwa na mzungu ndo amefanya kazi hiyo, lakini no, ni sisi wa Tanzania Tumesikia changamoto ambazo mmetupa challenge hizo, kwamba maoni yenu kwamba tasnia imeshuka, tunafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo tumeyachukua hayo yote kama changamoto na tukaingia jikoni kuandalia hiki kitu. Guys, hiki kitu ni kingine. Jiandaeni, yani sizungumze, let time tell, lakini ni kitu kizuri sana.
Umesema inaitwa The Time Between.
The Time Between.
Na ulicheza?
No, mi nilikuwa nyuma ya kamera, nilikuwa director.
Ah, okay. Kwa hiyo ulikuwa kama director tu.
Yeah.
Okay, all right. Je, kwa kutupa dondoo tu amadi hata watazamaji wanaotizama nao waweze kuwa na kiluweluwe kimeumeu cha kuweza kusubiria hicho kitu, kwamba je, katika hiyo movie hiyo ya au hiyo ni movie series, movie ya The Time Between, ni kuna scene gani ambayo wewe kwako uliona the best scene?
Movie. Kuna scene moja is a romantic scene. It's a romantic movie actually, hiyo movie.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa deep romantic. It's a piano scene, ni scene moja ambayo that character ambao walikuwa wana play hiyo walicheza katika piano.
Okay.
So it was good, yani walifanya vizuri sana.
Okay, safi kabisa.
Yeah.
Naona hapo sasa mnatuletea mambo yetu yale ya mmedonyoa donyoa windini ukoleani, mmeleta mmechanganya. Okay, safi kabisa. Hivyo ndivyo jinsi mambo yanavyotakiwa kuwa katika sekta nzima hii ya maigizo.
Ndio.
Okay. Hivi wewe upo katika, ni mtu binafsi unajitegemea ama uko sehemu
No, nipo kwenye kampuni.
kwenye kampuni?
Yeah, kampuni inaitwa OJ's Entertainment.
Okay.
Kwa niko hapo. Yeah, kama as a directing manager niko hapo.
Na kampuni yenu inadili na vitu gani labda?
It's an entertainment company. Kwa we deal na entertainment zote, tunafanya music, maigizo kama hivyo, na uchoraji. Yani hivyo vyote tunafanya. Yeah.
Music, maigizo, uchoraji,
Yeah. Yeah, na vitu vingi, models, tunafanya modeling, tunafanya hapo, ni ma agents.
model. Ehe, wewe apart from uigizaji ni kitu gani kingine kati ya hivyo ulivyovitaja unavifanya?
Mbali na uigizaji, actually nimesahau kingine ni mambo ya fashion beauty na ndo naomba nikifanyie, niko humo.
Ah, okay. Ah, okay.
Apart from that, watu wameniambia naweza kuimba lakini I'm not sure, lakini nipo sana sana deal masuala ya urembo na ni makeup artist, nafanya masuala ya makeup.
Okay.
Kwa ukija pale ndugu yangu na kupodoa vizuri sana.
Jamani, sasa Stella wewe utaingiza pesa ngapi jamani? Mbona utuonee huruma wengine ambao tutakuwa sisi ya bechi ya lolo? Kuigiza, kudirect, kufanya makeup kweli jamani?
Sasa ndio maana nikakwambia kule vijana lazima uchangamke, uamke, usilale tu. Yaani fursa ikija kwako ibamize, ukikaa tu utapotea, huwezi kutegemea sehemu moja, kuna kushuka.
Kweli.
Kwa mfano hapo nyuma soko lilishuka, tuliumba, ungeishije? Kwa hiyo ukiwa na upande mwingine kidogo maisha lazima yasogee.
Alright, mtazamaji wa Art and Talent Show, na imani umeweza kusikia mengi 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 na mazuri kutoka kwa Stella. Bado hatujaishia mwisho, kwa maana kuna vitu vingi tunahitaji tuvifahamu kwa Stella, ila tumezungumza mengi. Sasa hivi ni ule wakati wa kuweza kuchangamsha ubongo kabisa. Stella, uko poa?
Yeah, niko poa.
Alright, Stella. Nahitaji unipe jibu, naomba unisikilize kwa makini sana. Sifa kubwa ya msanii ni kuwa makini, si ndio?
Okay, yeah.
Nina gari langu la abiria basi. Nimepakiza abiria zangu, liko Ubungo, okay? Ubungo nimejaza abiria vizuri, natoka Dar naenda Morogoro. Na abiria wamejaa full. Kipindi natoka Dar naenda Morogoro, nimetumia masaa 3. Baada ya kufika kule Morogoro nikarudi. Kipindi narudi kutoka Morogoro kuja Dar nimetumia dakika 180 na gari lilikuwa halina watu. Je, tofauti hapo iko wapi?
Tofauti ni kwamba umerudi bila watu, lakini masaa ni yale yale.
Masaa ni yale yale.
Yeah.
Safi kabisa. Hayo, jibu liko sahihi kabisa. Stella kwa kweli anaonekana yuko makini. Stella wewe. Okay, huyo ndo Stella ameweza kutujibu fasta kabisa bila ya kukaa kusubiria kitu chochote. Hivyo ndivyo msanii anatakiwa kuwa. Unatakiwa uwe fasta katika kufikiria kitu na kusikiliza kile kitu ambacho unachoelezwa. Ongera kwa kweli.
Nashukuru.
Okay, zawadi yangu ambayo nakupa kwa kuweza kunijibu swali langu, nakupa fursa uweze kutuimbia nyimbo kidogo tuweze kusikia sauti yako.
Nyimbo tena? Mungu wangu.
Nyimbo gani nitaimba sasa?
Yoyote ambayo unaifeel ndani ya moyo wako kwamba this is the best song.
Imekuwa surprise yani.
And she's very surprised. Ndio hivyo, zawadi ndio iko hivyo. Unajua zawadi uitegemee.
Sina sauti ya kuimba sasa, nitaboronga
Kama unaweza kuzungumza, I believe that na sauti ya kuimba unayo.
Naimba kidogo.
Kidogo tu, sio sana, kidogo.
Nitaimba nyimbo gani ya Davido?
Haya, sawa.
Haya. Okay, kidogo lakini, yani kidogo. If I tell you say I love you. Tayari. Tayari, tayari jamani, kuimba ni kipaji.
Okay, alright, tusimforce sana katika hilo swala kwa sababu yeye Stella yuko katika maswala ya maigizo. Stella, hivi mwigizaji ana sifa gani?
Mwigizaji kwanza lazima ajitambue yeye ni nani, anaingia kwenye uigizaji kufanya kitu gani, alafu lazima atambue uigizaji wenyewe ni kitu gani. Ya, kwa maana ya kujitambua ni kwamba lazima ajue kwamba kile kitu anaenda kukifanya kwanza kina manufaa gani kwake, na pili kina faida gani, kwamba anakifanya kwa faida gani, kinamuingizia nini, iwe ni kifedha ama yeye tu yani kichwani kitamfaidisha na kitu gani. Kwa hiyo kikubwa mwigizaji lazima awe anajitambua na aielewe jamii yake ambayo inamzunguka ambayo ndo anaenda kuitendea kazi.
Yeah.
Ya, ndo vikubwa ambavyo mimi naamini msanii anatakiwa awe navyo.
Umekutana na changamoto gani mpaka hapo ulipofika sasa?
Changamoto ni nyingi actually. Ya, unakuta kwa mfano nimekuambia nimeanza sanaa 2011, so almost miaka 7.
11. Yeah.
Kwa unaweza ukaangalia hapo, lakini nikikwambia nimeshafanya movie kama sio sita hivi. Lakini mpaka hizo sita movie ambazo zimetoka kabisa nikaonekana na watu wanaona kwamba Stella huyo hapa ni kama movie 2 au 3. Sasa nikiuliza hizo zingine ambazo nilitumia nguvu na inawezekana hata sikupata chochote, lakini kile ambacho nilikitoa mimi niliamini kingeonekana kwa watu kingekuwa na faida kwangu pia. Kwa hiyo changamoto ni kama hivyo kwamba unakuwa na watu, unakuwa nao kwa muda mrefu, then mnakuja mnafanya kazi, hazifanikiwi kutoka. Hawakupi feedback kwa nini haitoki, basi ili ujue kwamba wapi ulifanya nini. Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo, unakuwa na watu lakini watu ambao hawako committed, hawako serious na kufanya kazi.
Okay.
So ndio ikafikia wakati kuanzisha na sisi kampuni yetu kwa ajili ya kuachana na hizo changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo.
Kweli.
Changamoto nyingine ambayo nilikutana nayo sasa nikiwa ndani ya kampuni ni kwamba tunaandaa project zetu. Tulikuwa tumeandaa project yetu, ilikuwa inatakiwa tuanze kufanya mwezi wa 4. Lakini ilishindikana kutokana na tuliibiwa kamera ya ofisi.
Oh.
Sasa hiyo pia ni changamoto kwamba unakuwa na vijana kwenye kampuni you trust kwamba mnahitaji mfanye vitu mambo kwa ajili ya kufika tu sehemu wote pamoja, lakini anatokea tu kijana mwenye tamaa zake, mnarudishana nyuma. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Changamoto kubwa ni kurudishana nyuma wenyewe kwa wenyewe, iwe ni wasanii, iwe ni kwa maproducers, kwa hivyo vitu kama hivyo.
Na imani wewe upo katika kampuni na kampuni ina production yake. Okay. Hivi kazi kubwa ya msanii ni nini haswa? Kwa sababu unaweza ukakuta msanii yupo katika kampuni anaenda anaigiza, lakini msanii yeye huyo huyo mpishi, huyo huyo director, huyo huyo nini. Je, kazi kubwa ya msanii wewe kama wewe na imani unakuwa unavitambua hivyo vitu. Kazi kubwa ya msanii hasa ni ipi? Hata yule msanii ambaye anayekuwa anatizama kipindi hiki cha Art and Talent Show siku ya leo aweze kuweza kuelewa kwamba msanii ana kazi gani haswa.
Ni kufanya kazi yake ya sanaa. Lakini inawezekana akawa na hivyo vitu tofauti, kama mimi nikawa ni msanii pia ni director, lakini kikubwa ni kupangilia muda wako na ratiba yako kwamba kipi unakifanya kwa wakati gani. Msanii kazi yake ni kuigiza, hiyo ndo kazi yake kubwa. Yaani uwe una vitu 100, director, producer, nini, lakini kama wewe wakati huo sanaa ndio kwamba uigizaji ndio unaokuhitaji, fanya sanaa, then ajili director kama una uwezo huo, au mtafute mtu awe director. Kazi kubwa ni ya msanii ni kuigiza, kuhakikisha anafanya kwa ufasaha kazi yake, anafikisha ujumbe ulio sahihi kwa hadhira yake, hivyo.
Nazungumziaje jinsi gani hali ya wasanii kuto kuzitendea haki zile kazi wanazozifanya za maigizo, nikimaanisha kwamba kuto kuvaa uhusika vizuri na kuto kutimiza matakwa mwingine ambao wanaotakiwa katika kazi yao ya sanaa.
Huko kunaitwa kujitambua. Mimi natumia hili neno sana kwa sababu nachukia watu ambao hawajitambui, na of course wako wengi ndio wanakuja kutuvurugia sanaa yetu.
Kwamba tuko watu serious. Mi niko serious jamani sana. Kuna vitu ambavyo nafanya. Lakini inatokea watu wanakuja huku yani for fun, yani kupoteza muda. Kwamba wakija huku kama ni kwa sisi wadada basi tutapata wanaume wenye magari, wanaume wenye pesa. Sio hivyo. Sasa hiyo sio sanaa na huo sio uigizaji. Kwa hiyo msanii, mwigizaji, hata awe mwimbaji, lazima ujitambue. Kama unaingia huku, hii ni fursa, hii ni kazi. Sisi tuna consider hii kama kazi, inatuingizia kipato mwisho wa siku. Umeelewa? Kwa mtu ukiingia huko lazima ujitambue. Fanya sanaa yako kwa ufasaha, jitambue. Mtu nimekuandikia script, nimekupa kazi, fanya hiyo kazi. Uelewi, uliza swali. Lakini unakuta mtu unampigia tu simu kuna script, na me I don't believe kwenye haya maswala kwamba nimekaa nyumbani nimeandika script then nikupigie. Lazima uje tuzungumze. Lazima ufanye mazoezi kile kazi ambayo unaenda kuiandaa. Kwa hiyo tumekuwa tuna hivyo, tuna upungufu wa hivyo vitu, hatufanyi pre-production. Hivyo vitu havipo. Kwamba nakupa script uje location una shoot. Ni ukinibolongea ni makosa yetu wote. Mimi hata wewe msanii unapaswa kuhoji, kwa nini unanipa script hatujafanyia rehearsal? Unaniamini kiasi gani? Nikikuborongea. Kwa hiyo kuna hivyo vitu lazima kuwe na pre-production, uandaaji, mnafanya, unamjua. Inawezekana umempa kwa sababu ya ile shape ama ule muonekano, lakini ukaja kufanya naye mazoezi ukaona fit. Kwa hiyo ni time ambayo ingepata fursa ya kubadilisha mtu mwingine.
Stella, unaonekana una hasira katika swala la maendeleo.
Yeah, yani vitu kama tunarudishana nyuma sana. Kwa hiyo sometimes jamii inazungumza ukweli. Ni kwamba sisi tu wenyewe ndio tunasababisha soko letu lishuke. Hatuko serious. Yani tunatakiwa tuwe serious na vile ambacho tunafanya. Tu consider hii kama kazi. Tusitafute tu umaarufu pasipo kutufanyia kazi umaarufu wetu. Kweli.
Okay, safi kabisa. Stella, kuna kitu unahitaji kufahamu. Ni kitu gani ambacho unakipenda hata ukiwa nyumbani wewe unapenda kukifanya?
Napenda kupika.
You deserve that kwa sababu you are a wife of someone.
Napenda kupika, alafu napenda sasa usiniambie niimbe. Napenda mziki. Napenda kucheza mziki, ila usiniambie nicheze pia.
Okay.
Napenda mziki, yani napenda. Hata nikiwa nyumbani yani nafungulia sauti kubwa kabisa yani kidogo.
Alafu unacheza. Anahofia kama nitamwambia atacheza. Okay, all right. Stella, kiukweli na imani siku leo umefanya kitu kikubwa sana katika kipindi cha Art and Talent Show. Na imani hata watazamaji nao watakuwa wameingiza kitu kwa kupitia wewe. Nikupe fursa hii ili uweze kuzungumza neno lolote na watu wanaokutizama, iwe kama ni fundisho kutoa, unawapa fundisho au unawapa ushauri juu ya kitu fulani.
Okay. Ya kikubwa ningependa kuwashauri iwe ni kwa wasanii wenzangu au ambale wale wanahitaji kuingia kwenye tasnia hii. Wanaohitaji kuingia msisite, huku ni kuzuri tu, karibuni, lakini kikubwa muwe na nia ya dhati ya kuingia huku. Msije tu kwa ajili ya kupoteza muda, muwe na nia ya dhati, mjitambue kwa nini mnakuja huku. Lazima kwanza uchanganue huku unakoingia, umekufanyia research ya kutosha, kuna nini, nini kinafanyika. Na kwa ambao tupo ni tuendelee kufanya vitu vizuri, tusilete masihara. Watu wanafanya kazi jamani, tukaze, tukae, tuandae ndo tutoe. Tuache tu kulala huko tunakurupuka, mtu umepata 50,000 unataka kufanya movie. Tutaishia kila siku kulalamikiwa na wananchi na jamii yetu. Tukae, andaa crew yako nzuri, timu yako nzuri, watu wako wazuri, andaeni, fanyeni pre-production. Mimi nalilia hapo tu, watu hawafanyi hizo maandalizi ya kutosha hakuna. Na ndio maana tunafanya vitu vile vile kila siku. Andaa, kuwa na timu. Mambo ya kuwa wewe producer, wewe director, wewe msanii yameshapitwa na wakati. Jitoe na upate kitu. Sasa unaenda kuandaa movie ya milioni 1, umesimamia kila kitu wewe, unategemea utalipwa shilingi ngapi? Tumia hela hata kama hamna, lakini wapo watu fursa. Ukimpa leo mtu akawa director, next time akienda kuajiriwa sehemu akipata lazima atakukumbuka, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, tusitegemee sana kila kitu ufanye wewe. Ukijivesha majukumu yote, matokeo yake ndio yanaharibika, kwa sababu hakuna mshauri au hakuna wa kumlalamikia. Wewe mbona wewe nafasi hii nilikupa wewe hujaitendea haki? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo tupeane nafasi, tupeane majukumu, tuandae kazi nzuri. Mimi naamini kila kitu kinawezekana.
Kinawezekana ndio.
Yeah, sure, kinawezekana.
Okay, haya ndio alikuwa ni maneno yake Stella Naimani. Mtazamaji unaotizama kipindi hiki cha Art and Talent Show unaweza kumpata vyema kabisa kabisa kabisa. Na kama utakuwa unamhitaji Stella au umemwelewa kwa namna moja au nyingine, ila kwa ajili ya kazi tu, sio kwa ajili ya kitu kingine. Stella, unajua siku hizi wasanii wengi sana wanapenda kujibrand katika social networks.
Je, wewe unazungumziaje hilo swala?
Ya, ni swala zuri, lakini watu wanatumia pia tofauti hizo social networks. Wenzetu, yani wanatumia hizi kwa ajili ya kujibrand kama ulivyosema, kwamba wanazitumia vizuri na uzuri wa hivyo vitu kwamba viko kidunia zaidi, kwamba ukifanya kwamba ukiitumia vizuri litakunufaisha, lakini ukiitumia kwa kufanya kwamba ni sehemu ya kuonesha mwili wako, kuonesha jinsi ulivyo, pia ina cost. So for me naamini naitumia vizuri. Ya, na kwa upande wa Facebook natumia Stella Saibo. Instagram pia natumia Stella_Saibo, na kuna nyingine ambayo natumia ambayo tunatumia kama OJsment. Ya, na kwa upande wa Facebook pia tunatumia OJs Entertainment.
Okay, alright.
Yeah.
Kwa hiyo mtu kama akiwa anahitaji kutafuta katika social network ndio atakupata kwa majina hayo.
Yeah, kwa majina hayo.
Alright. Nikupe tena fursa ili uweze kuyarudia kwa ufasaha zaidi, mradi hata yule ambaye alikuwa amepitwa aweze ajue kabisa kwamba kama anamhitaji Stella ampate sehemu gani zaidi.
Okay, kwa Facebook natumia Stella Saibo au OJs Entertainment, na kwa upande wa Instagram natumia Stella Saibo au OJsment. Yeah, kwa ukitafuta hapo utanipata na masuala mengine naamini yataendelea.
Okay. Yataendelea hapo hapo. Okay, sasa lile swala la kuweza kulisumbua mimi bwana liishe. Kwenye Facebook tunajua kabisa kuna inbox. Kwa hiyo utamfuata kule, na Instagram nao kuna inbox. Utafuata kule, mtamalizana huko. Alright, safi kabisa. Tuelewani hapa. Maana Watanzania bwana, watu ambao hawaeleweki.
Hata mengine tu akija tutafanya mazungumzo. Inawezekana akaja kwa ajili yangu lakini nikamfanyia kwa mtu mwingine pia.